Bana mpenzi mtazamaji wa Nyundo TV ambaye bado unaendelea kuwa na sisi, lakini pia nikwambie tu shout out kwa kuendelea kusubscribe, like, comment na kushare Nyundo TV. Kama mara yako ya kwanza unatazama Nyundo TV. Sisi tunazungumza na Shehe Yusuf Diwani baada tu ya kuwa mambo mengi yametokea, na sisi kama Nyundo TV pale ambapo tunapokutana nalo tatizo la aina yoyote ama shida ya aina yoyote ama kitu chochote ambacho kipo mtandaoni, basi tunataka ufafanuzi kutokea kwa watu mbalimbali, na leo tupo na Shehe Yusuf Diwani ambako tunazungumzia swala zima ambalo tumeona takriban siku mbili zilizopita kuhusiana na swala zima la shughuli ile iliyogairishwa zaidi ya mamilioni 20 imetumika na bi harusi na bwana harusi hawakutokea katika shughuli. Lakini pia tukazungumza na bi harusi, tukazungumza pia na bwana harusi, lakini pia na MC ambaye aliyesimamia shughuli mzima. Tatizo ni nini? Tuliambiwa na yale ambayo wewe hujajua basi walifunguka nayo, lakini la zaidi kunguru ambaye alimdandia bi harusi kichwani na kisha akamfanya vile ambavyo wao anazungumza. Kila mmoja na imani yake, shirikina wengine hivi, lakini ufafanuzi wetu tunataka kujua, je, kunguru anaweza kumzuru mwanadamu na akawa katika hali ya namna ile ambayo tumepiga stori na bi harusi? Tunakwenda kwa Sheikh Yusuf Diwani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sawa mwalimu, labda kwa nafasi yako, kunguru ana madhara katika maisha ya mwanadamu pale ambapo anapompanda kama ilivyokuwa katika klipu hii ambayo tumeona kwa bi harusi?
Sah. Tunapomzungumza kunguru, kwanza twende tukatazame hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Yeye amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, khamsun min ad-dawabi kulluhunna fasiqun yuqtalna fil harami alghurabu walhidaatu walaqrabu walfa'ratu walkalbu luqur. Hadithi hii ya Mama Aisha anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, khamsun min ad-dawab, kwa maana wanyama wa aina tano au viumbe wa aina tano, kulluhunna fasiqun, wote hawa ni wabaya, ni viumbe hatari na ni wabaya kabisa.
Wabaya.
Tena hawa viumbe akasema Bwana Mtume Muhammad, yuqtalna fil harami, hata kama mtu akiwa amehirimia haji, basi wakionekana hawa viumbe inatakiwa wauawe, kwa sababu ni viumbe hatari na wana ujumbe usiye mzuri. Mmoja katika hao akasema alghurab, kunguru. Kunguru ni katika wale viumbe watano ambao wanatakiwa kuuawa kwa sababu wana ujumbe usio mzuri, lakini kadhalika matendo yao ni hatari katika umma na jamii. Kimaarifa inafahamika na imeonekana ya kwamba huyu kunguru ana vitu vinavyoitwa alkhalayat almumita, kwa maana ana chembe chembe ambazo zipo katika mwili wake. Chembe chembe hizi zina uwezo wa kuweza kunusa harufu ya alkhalaya, chembe chembe ambazo zinazoelekea au zinazokaribia kufa au kupata madhara katika hali ya aina moja au nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo kimaarifa, kwa mujibu wa namna hii, inaonekana na inatambulika ya kwamba kunguru ana uwezo wa kunusa harufu ya chembe chembe ambazo zinaelekea kufa au kuharibika. Kwa hiyo mtu anaweza kupata madhara kupitia mnyama au mdudu huyu au ndege huyu anayeitwa kunguru. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, auawe kunguru popote atakapoonekana. Huyu ni mnyama au ni kiumbe namba moja. Lakini wa pili, walhidaa, na mwewe naye, yule mwewe au kipanga ambaye kazi yake anakula kuku, yule anatakiwa naye akionekana auawe. Walaqrab, na nge. Walfaaratu, na panya naye auawe. Wakalbul uqur, lakini na majibu koko. Majibu ya koko si yamekaa bila mpango, yapo yapo tu mtaani, yanalalalala hovyo, yanakamata kuku za watu na mfano hayo. Haya ya uwawe kwa sababu yana madhara katika afya na maisha ya binadamu. Sasa huyu ndugu yetu yeye amedonolewa na kunguru. Sasa nini maana ya tukio hili, si ndio hivyo? Sasa hili tukio kwa mujibu wa taaluma kuna mambo kadhaa. Ima inawezekana kukawa na imani za kishirikina, Lakini kadhalika inawezekana ikawa kwa sababu kunguru ana uwezo, ana chembe chembe ambazo zina uwezo wa kujua harufu ya chembe chembe zenye madhara au zinaelekea kufa. Inawezekana ikawa ni sababu au ni sehemu moja katika sehemu hatari inayojulisha ya kwamba huyu mtu ana mashaka kadhaa wa kadhaa. Na kama baada ya hapo kapata maradhi, tunamwombea tu Mwenyezi Mungu amnusuru, kwa sababu si ishara njema, ni ishara mbaya, kwa sababu huyo ni katika viumbe wabaya ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni katika mafasiki hawa. Maana yake na matendo yake yatakuwa ni matendo ya kifuska, na matokeo ya ufuska yatakuwa ni mabaya pia katika hali za namna hii. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu afanye sana dua, Mwenyezi Mungu amnusuru kutokana na shari zake na amnusuru kutokana na mabalaa yake. Ili la kwanza. Lakini miongoni mwa vitu hatari sana, kuna viumbe ambao wasioonekana katika macho ya kawaida. Aljin, hawa majini ni viumbe ambao wasioonekana katika macho ya. Sasa hili tukio kwa mujibu wa taaluma, kuna mambo kadhaa. Ima inawezekana kukawa na imani za kishirikina, lakini kadhalika inawezekana ikawa kwa sababu kunguru ana uwezo, ana chembe chembe ambazo zina uwezo wa kujua harufu ya chembe chembe zenye madhara au zinaelekea kufa. Inawezekana ikawa ni sababu au ni sehemu moja katika sehemu hatari inayojulisha ya kwamba huyu mtu ana mashaka kadhaa wa kadhaa. Na kama baada ya hapo kapata maradhi, tunamwombea tu Mwenyezi Mungu amnusuru, kwa sababu si ishara njema, ni ishara mbaya, kwa sababu huyo ni katika viumbe wabaya ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni katika mafasiki hawa. Maana yake na matendo yake yatakuwa ni matendo ya kifuska, na matokeo ya ufuska yatakuwa ni mabaya pia katika hali za namna hii. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu afanye sana dua, Mwenyezi Mungu amnusuru kutokana na shari zake na amnusuru kutokana na mabalaa yake. Ili la kwanza. Lakini miongoni mwa vitu hatari sana, kuna viumbe ambao wasioonekana katika macho ya kawaida. Aljin, hawa majini ni viumbe ambao wasioonekana katika macho ya kawaida. Miongoni mwa maumbile ambayo majini wanapenda sana kujibadilisha ni kuwa katika mfumo wa azawahif. Zawahif tukizungumza, tunazungumzia miongoni mwa hawa hivi vijidudu au hawa viumbe wa aina tano. Yani majini anaweza kujibadilisha akawa kunguru, anaweza kujibadilisha akawa nge, anaweza kubadilika akawa mbwa, anaweza kubadilika akawa kipanga kile, lakini kadhalika anaweza akabadilika akawa panya katika hali za namna hii. Sasa wakati anapobadilika na mazingira kama haya, anaweza akaleta athari na madhara makubwa kabisa kwa mwanadamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wakionekana hawa wauawe, kwa sababu wana hatari kubwa. Na katika riwaya nyingine pia na nyoka naye pia akionekana auawe, lakini baada ya zile taratibu ambazo zimeelekezwa kwa mujibu wa Qur'an au kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukio lile ni tukio baya, si zuri sana, na linawezekana likawa na ujumbe, na ujumbe wenyewe ni kwamba kuna maradhi yanaweza kuibuka na yanaweza kuwa ni hatari sana. Kwa hiyo sisi tuwashauri tu hawa ambao wametokewa na tukio la namna hii wafanye sana ibada, wamuombe sana Mwenyezi Mungu awalinde na wanusuru, kwa sababu katika ibada na katika kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kuna njia sahihi ya kutatua mashakil hayo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hatari sana. Unaweza kumwona kunguru kumbe shetani, jini huyo. Unaweza ukamwona kunguru kumbe tayari ameshanusa zile harufu ya zile khalaya almumita, kwa maana zile chembe chembe ambazo zinaelekea kufa. Ndo hapo sasa anakuwa katika mazingira kama, unajua kuna wadudu hawa au wanyama hawa wenye uwezo huo pia, akiwemo kuna mnyama au ndege anaitwa albuma, bundi, pia ana uwezo huo wa kujua mahala penye chembe chembe zinazoelekea kufa. Ndio maana baadhi ya Waswahili huwa wanasema kwamba ukiona bundi mahala anasema ah, balaa hilo. Maana yake ni hiyo, ni kwamba huyu ni mnyama ambaye ana uwezo wa kunusa sehemu ya chembe chembe zilizokufa, kwa hiyo anakuwa anatembelea mahala pale. Ni hatari sana. Kunguru ndio iko hivyo, na ndio maana katika mahala sehemu nyingi sana utamkuta kunguru pia sehemu za makaburini hupenda sana mahala hapo, kwa sababu kuna khalaya almayita, chembe chembe zilizokufa. Sasa ishara gani kwa kumdonoa Huyu mtu ni hatari, afanye sana dua, amuombe sana Mwenyezi Mungu amlinde na amnusuru katika mashaka. Si ishara nzuri, ni ishara mbaya na ina hatari kwake. Mola amlinde, atulinde nasi insha Allah.
Sawa, hii ni takriban ya shughuli ya nne, ama niseme pale ambapo wanapofanya shughuli siku ya kwanza ilifanyika lakini haikufanyika zaidi na pale ambapo walitarajia, lakini mwisho wa siku ya nne nayo wakafanya, ndio hili likatokea. Hiyo siku ndio ya kunguru. Sasa hizi nyuma ambazo zimeharibika nazo vipi zinaweza ikawa zimebeba ujumbe ule wa kunguru? Yani kunguru alikuja badara, au kunguru huyu ilikuwa na sababu gani kugairishwa kwa hizi shughuli?
Sah. Inategemea na wao wenyewe. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tufiche uchumba na tutangaze ndoa. Na sababu ya Mtume kusema tufiche uchumba maanake ni kuepuka hizi hasad na fitna ambazo zinaweza kutokea katikati. Sasa kuna watu wanaanza kutangaza ndoa zao miezi miwili kabla ya ndoa, inatangazwa tu siku fulani kuna ndoa ya mtu fulani. Sasa hii ni hatari. Ndoa inatakiwa itangazwe siku hiyo, watu washafungishwa ndoa, ndio panatangazwa fulani ni mke wa fulani, fulani ni mume wa fulani. Yani jamii ijue sasa kama fulani ni mke wa mtu na fulani ni mume wa mtu katika hali za namna hiyo. Sasa ukiwa inatangazwa ule uchumba unatangazwa siku fulani itakuwa ndoa, babu kubwa na mfano hayo. Kuna wengine hiyo ndoa hawajawahi kuipata, wanasikia tu kwa majirani na wanatamani na wao waingie katika ndoa, inawajia ile moyo wa hasad pamoja na vijicho navyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mambo yanaweza kujikuta yanaharibika, yanavurugika kwa sababu hizo tu katika mazingira kama haya. Jambo la msingi mimi naweza kusema baada ya kuja huyu kunguru ni ujumbe tosha kabisa ya kwamba hasad zilikuwa nyingi na fitna ni nyingi na wana hatari kubwa inawaelekea. Mwenyezi Mungu awalinde wao pamoja nasi kwa ujumla insha Allah.
Nini wafanye sasa?
Warejee sana kwa Mwenyezi Mungu, wafanye sana ibada, wafanye sana dua, wamwombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaepushe kutokana na madhara haya, kwa sababu hakuna yoyote anaweza kuwaepusha na madhara haya isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio mwenye uwezo wa kuyafanya haya. Huwa dharu wan nafi', yeye ndio mwenye kudhuru na ndio mwenye kuleta manfaa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Asante.